Kama mama huyu itabainika kwamba kweli hana haki, haki itafuata utaratibu wake bila kigezo cha ujane. Kama itabainika Bwana Mustafa ana haki, haki itafuata mkondo wake bila kujali yeye ni tajiri au yeye ni maskini.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Mtatiro Kitinkwi, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na ndio kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nimesimama mbele yenu kukanusha mambo machache tu. Cha kwanza ni pale mama aliposema kwamba alifika kituo cha polisi akaambiwa gari halipo, gari halina mafuta. Mimi Mtatiro Kitinkwi, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie huyu mama alifika ofisini kwangu, nikamtuma kamishna wa Jeshi la Polisi, huyu hapa nimekuja naye. Huyu ni operation officer niliyemwagiza kwamba fika kwenye hilo eneo la tukio, ongozana na huyu mama, hakikisha wote ambao wanafanya vitendo ambavyo havikubaliki kisheria wanakamatwa haraka sana na hatua za kisheria zichukuliwe. Kama nitakuwa nimesema uongo, basi huyo mama aje hapa aseme kwamba sikumpa huyu kamishna, na huyu alivyofika hapa akakuta hao wameshaondoka. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa haya yaliyozungumzwa yametoka ni maelekezo, lakini kama ambavyo tumesikia ni shauri la mwaka 2011. Tutajitahidi kufikia hizo kumbukumbu zote za kiuchunguzi haraka iwezekanavyo, lakini na vile vitendo vya jana vilivyojitokeza hapa vya ukatili na kujichukulia sheria mkononi havitavumiliwa. Na siku zote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tumekuwa tukiwachukulia hatua kali sana. Wapo wale ambao waliwahi kufanya eviction moja pale wakapiga risasi, tuliwachukulia sheria, kamata, peleleza, fikisha mahakamani na walipata walichostahili. Kwa hiyo uchunguzi utafanyika wa haraka kwa hivi vitendo vya jana, na nitoe wito tena kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema, ikitokea tutachukua hatua kali sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama njoo bwana. Mama simama kwa hapo. Haya, asante. Basi mimi nihitimishe, ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wa hapa. Mwenyekiti wa serikali za mtaa yuko wapi? Hatukumpa taarifa. Yuko wapi mwenyekiti wa serikali za mtaa?
Ni mwakilishi wake.
Ah, ni mwakilishi eh? Aha, very good. Walikupa taarifa eh?
Kwa leo. Nimepigiwa na polisi mtendaji wa kata.
Very good. Asante sana. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi mlioko hapa, kwanza nitoe pole kwa Mama Alice au kwa dada yetu Alice kwa kitendo ambacho kimefanyika kwa siku ya jana. Kuna mambo makubwa mawili ambayo ningependa kuyafafanua kwa haraka. La kwanza ni jambo la kesi ambayo ipo au haipo, ambalo ndani yake linahusu Mama Alice kumiliki nyumba au kutomiliki nyumba. Hilo ni part number 1. Lakini jambo la pili ni approach, ni namna iliyokuja kutumika, namna sasa ya kuja kumuevict huyu mama na kumtolea vitu nje yeye au wapangaji wake alioweka ndani ya nyumba. Na mmoja wa mpangaji ambaye nilimuona kwenye klipu alikuwa ni raia wa kigeni na ambaye kwa lugha nyepesi eviction ile imesenti mambo makubwa mawili au matatu. La kwanza, imetia doa kwenye mahusiano yetu na mataifa hayo ambayo mmoja wa wapangaji anatokea. Lakini jambo la pili, limeonesha udhalilishaji mkubwa sana, naweza nikaita ni wa kijinsia, ambao approach iliyokuja kutumika ilikuwa ni ya kudhalilisha. Na kama ni kudhalilisha, linaingia jambo dogo la tatu ambalo mdhalilishwa ambaye ni Mama Alice, ndio maana anaibuka kwamba au kwa sababu mimi ni mjane. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo mmeona hapa, yapo mambo ambayo katika hali ya haraka haraka yanaonesha kwamba yapo, Pasi na shaka. Jambo la kwanza ni kwamba hakuna mabishano kwamba nyumba hii ilinunuliwa na ndugu yetu Mama Alice chini ya mume wake ndugu yetu marehemu Justus. Waliinunua nyumba hiyo mwaka 2007 2008 kama ambavyo amekushasema. Hakuna mabishano kuhusu hilo. Lakini jambo la pili, ilipofika tena mbele kidogo mwaka 2011 au hata kabla mwaka 2011, hatubishani kwamba kulisha mama anakiri kwamba aliona mme wake anataka kuuza au kuiweka rehani nyumba. Kwa hiyo kinywa cha kutoka kwa mama kinatoa ushuhuda kwamba alimuona mume wake kwa macho yake kwamba anataka kuuza au kuweka rehani nyumba hiyo. Kwa ajili ya nini? Ili ni jambo ambalo lilikuwa ni la kifamilia. Ilipofika mwaka 2011, tunabishana au bila kubishana, mama kwa kujua au kutokujua, hati iliyokuwa kwa jina la Bwana Justus sasa ikawa transferred kwenda kwa Bwana Mohamed mwaka 2011. Kila kitu kikafanyika ikiwa na mauzo ya milioni 262 na laki 5 kwamba nyumba imeuzwa kutoka kwa Bwana Justus kwenda kwa ndugu Mohamed. Mwaka 2012 mama huyu nadhani baada sasa ya kuwa amekushashtuka sasa mpaka mwisho kwamba kumbe haikuwa tu mume kwenda kuweka rehani, kumbe haikuwa tu mume kwenda kutaka kufanya vitu gani, kumbe inawezekana mume ameiuza nyumba. Kwa mwaka 2012 akaenda mahakama, akaenda Wizara ya Ardhi kwenda kuweka caveat, kwenda kuweka zuio. Kwa maelezo ya ndugu yangu kamishna msaidizi wa ardhi ni kwamba zuio hilo linapokuja la kuzuia mchakato wowote wa kutransfer ardhi au hati kwenda kutoka Bwana Justus kwenda kwa yule Bwana Mohamed, tayari 2011 hati ilikuwa imeshakuwa transferred na inamsoma ndugu Mohamed. Na kwa mantiki hiyo, jukumu walilolifanya, kwa kuwa mama aliendelea kuwa na malalamiko katika vyombo mbalimbali, jeshi la polisi kutoka mwaka 2013 liliomba nyaraka za transfer ili liweze kujiridhisha kuhusu umadhubuti wake. Na bado tena likarudia tena jeshi la polisi tena kuomba tena nyaraka mwaka 2000 tena na zaidi na zaidi kuomba nyaraka ili kuweza kujithibitishia kuhusu uhalali wa nyaraka hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, nachokiomba ninyi muweze kuhitimisha hapa ni kwamba bwana huyu Mohamed ni tapeli ambaye ameiokota nyumba na kuanzisha mgogoro nje baada ya kufa kwa mmewe? Jibu ni hapana, kwa sababu transfer hii imefanyika mume Bwana Justus akiwa hai, ambaye amekuja kufariki mwaka 2022, miaka karibu 11 baada ya hati kwa transfer. Namba mbili, kama hati ilikuwa transfer na zaidi ya miaka 11 huyu bwana yuko hai na mama yuko hai, nini kilipelekea Bwana Mohamed asiwe mkaaji wa kwenye nyumba aliyokwisha inunua? Mohamed, kwa mujibu wa maelezo sasa ya wakili wake, ni kwamba kulikuwa tayari kuna mizozano ambayo Bwana Mohamed alikuwa ndani na nje ya nchi, na mizozano hiyo ikiwa inaendelea, na ndio maana mpaka leo akawa bado hajafanikiwa kuishi kwenye nyumba hii. Kwa mantiki hiyo sasa, mambo machache ambayo nataka niyatolee msisitizo. La kwanza ni shukuru sana mkuu wa wilaya na viongozi wa Kinondoni kwa kutake action haraka kuhusiana na jambo hili mara tu baada walipopata taarifa kwamba kuna uvunjifu wa amani unaendelea hapa kwenye kiwanja hiki, kama ambavyo tumemsikia mkuu wa wilaya. Na nitoe wito pia kwa mkuu wa wilaya, wewe kama msimamizi wa wakuu wa wilaya au kama mwakilishi wa wakuu wa wilaya wengine, na kwa kuwa na jeshi la polisi liko hapa, kuanzia leo hii tarehe ya leo tunavyoisema leo, narudia maneno yale ya mkuu wa wilaya katika mkoa mzima, sitaki kuja kuona kuna mtu yoyote anaitwa bouncer ambaye atakwenda kuchukua jukumu la kufanya eviction bila consultation au bila maprofessional ambao ni jeshi la polisi au vyombo vya dola. Na ikitokea mahali popote watu wameziba masikio, washughulikiwe hapo hapo immediately kwa sheria kali mno, ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani kama ambavyo upo sasa. Hili narudia vizuri sana, asipatikane hata mmoja. Na kwa mantiki hiyo, mkuu wa wilaya na jeshi la polisi, fanyeni mchakato wa haraka wa kuwa na vikao vya haraka na brokers ambao wanateuliwa na mahakama ili wafundishwe kuhusu umuhimu wa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Lakini jambo la pili, nilishukuru sana jeshi la polisi. Jeshi la polisi kwa mkoa wa Dar es Salaam, as a regional commissioner, linafanya kazi kubwa sana. Na nikiri kwamba hapo nyuma jeshi la polisi halikuwa na vifaa vya kutosha, yakiwemo magari na vitu vingine. Lakini leo ndugu zangu, hata ninyi mkizunguka pande zote, yapo magari ambayo mimi na wewe hata jina hatuyajui, lakini ya polisi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewezesha jeshi la polisi na majeshi yote kuwa na vifaa si tu vinavyowatosha, lakini vya kisasa na vinavyokidhi teknolojia ya sasa. Na nitoe rai kwa Mtanzania yoyote anapopatwa na tatizo, tusikremu kwamba jeshi la polisi lipo kama lilivyokuwa au jeshi la polisi litasema halina gari. Unapopatwa na jambo lolote, piga simu kwa jeshi la polisi, nenda karipoti kituo cha polisi ili waweze kukusaidia. Ninaamini jeshi la polisi ambalo katika mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi ndio mkuu wa mkoa kwa sasa, hakuna mahali ambapo watashindwa kutake action. Na nikushukuru sana RPC wa Kinondoni kwa kuchukua hatua madhubuti na za haraka. Vinginevyo hapa wale mabaunsa wangeweza hata kusababisha vifo au hata kujeruhi, lakini kutokea kulisababisha wao waondoke na wakimbie katika eneo hili, na ndio maana hata leo mama tunamkuta hapa akiwa hai, lakini wangeweza kufanya hata vitu ambavyo sio vyenyewe. Mabaunsa hawa tumepokea malalamiko baadhi ya maeneo kunakuwa kuna vitendo vya wizi, vitendo vya ubakaji, vitendo vya udhalilishaji na vitendo kwa kuwa sio professional. Yaani ukishajaa tu msuli namna hii tayari unaweza ukahisi kwamba unaweza kila kitu. Hiyo ni hapana. Lazima ufuate taratibu za serikali yetu na taratibu za nchi yetu. Lakini jambo jingine la mwisho, mahali hapa kisifanyike kitu kingine chochote. Mpaka sasa vyombo kwa uharaka mkubwa mno vijiridhishe haya machache ambayo yamelalamikiwa. Moja, umadhubuti wa nyaraka zilizo transfer. Lakini mbili, na masuala haya ya umiliki kwa ujumla wake. Tukifuata sheria leo, hata tukaenda mahakamani leo, maana yake ni kwamba mwenye hati ya nyumba hii ndugu Mohamed. Sio kama mnaelewa ndugu zangu. Kwa nihitimishe kwamba sio vizuri sana kunyang'anya mali ya watu. Watanzania naomba hili walielewe, na hasa wa Dar es Salaam. Hautapata faraja na furaha ukikaa na mali ya mtu yoyote. Unaweza ukahisi umefaidika, lakini hautakuwa na furaha ya moyo mpaka unaingia kaburini. Kwa nyumba hii, Mama Alice na ndugu Mustafa wote wawili, ukweli wote wawili wanaufahamu, pamoja na kwamba hapa tunahangaika, ila hawa wawili wanafahamu. Kwa hiyo hawa wawili hawa hakuna anayeweza kuishi kwa amani hapa mpaka wanaingia kaburini. Hawa wawili hata tungesolve kwa namna gani? Kwa hiyo tunahitaji sana, tunahitaji busara za mioyo yao nje kabisa na misingi ya kisheria ikiri kuhusu haya yanayozungumzwa, na ndipo furaha ya moyo itatokea. Kama ni kweli waliuziana au walikopana, mama anakiri kwamba mambo haya yalishakuwepo. Na nitoe wito kwa wanaume wenzangu, tunaweza wakati fulani tukawa tunafanya maamuzi ambayo hayashirikishi wake zetu, wake wa halali, na mwisho wa siku yakaleta migongano ya kisheria kwa sababu hatukuwashirikisha wake zetu. Na jambo unaloliona hapa, malalamiko ya mama jinsi ninavyoyaona hapa, ni kwamba alianza kuona chembe chembe za mume kuto kumshirikisha katika baadhi ya mambo ambayo mwisho amekuja kuzaa kiwanja hiki kuuzwa na kiwanja kwa transfer. Nafikiri mmenielewa hapo vizuri. Kwa hiyo Mama Alice, naomba hapa kisiendelee kitu chochote, na kama ambavyo tumesikia kutoka kwa wakili Kwamba baada ya yule bwana mlalamikaji au mlalamikiwa kuona kwamba unaishi mwenyewe, hakutaka kuchukua hizi hatua zingine. Alipoona wewe umepangisha katika kiwanja ambacho yeye mwenyewe ni cha kwake kwa mujibu wa nyaraka, akaamua kuchukua sheria. Na jambo hili naweza nihitimishe kwa kusema mama huyu ni mjane, lakini nataka niseme kitu cha kwanza kwamba ujane isiwe sababu ya kuikanyaga haki. Kama mama huyu itabainika kwamba kweli hana haki, haki itafuata utaratibu wake bila kigezo cha ujane. Kama itabainika bwana Mustafa ana haki, haki itafuata mkondo wake bila kujali yeye ni tajiri au yeye ni maskini. Nachotaka kukihitimisha ni kwamba ujane, ulemavu, ufupi, unene, kutokuona sio vigezo vinavyokupelekea kuvunja sheria au kujichukulia sheria mkononi. Sijasema Mama Alice amefanya hivyo, lakini nataka nizungumzie kwamba usije ukaenda mahali unaiba kwa mtu, wakaanza kupiga, unasema samahani, mimi ni mjane, sikuwa na chakula. Ungeenda kuomba kuliko kuja kuiba. Sijui nadhani mnanielewa hapo. Nitaka niliweke vizuri hili. Kwa hiyo kila mmoja hapa atakabidhiwa. Mkuu wa wilaya utaunda timu ndogo kwa kusaidiana. Sasa nitakuletea wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi kwa kamishna msaidizi wa Dar es Salaam na jeshi la polisi, watu wa usalama, watu wa TAKUKURU, watakaa kwa pamoja, mtapitia nyaraka hizi kwa pamoja, tutatoa majawabu kwa pamoja ili mambo mengine yaweze kuendelea. As of now hakuna kesi mahakamani inayohusu ardhi hii, kwa sababu mama mwenyewe amekiri kwamba waliitoa kesi wapi? Mahakamani, ili waweze kukaa mezani.
Hapana, nilifungua tena.
Ulifungua tena.
Ndio, lakini hawatoi control number, nikaenda sitoi ushirikiano.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka sasa hakuna kesi.
Iko mahakamani.
Hakuna kesi ambayo yani kesi ni mpaka isajiliwe. Kwa hiyo mpaka sasa ni kwamba kesi ya ardhi hii haijasajiliwa. Kwa hiyo kwa muda huu hamna kesi mahakamani. Kwa hiyo mama huyu atapata msaada pia wa kisheria. Atapata msaada pia wa nini? Wa kisheria, ili kuweza kuisajili kesi hiyo kama ambavyo yeye anatamani iwe. Baada ya hapo sasa naomba ndio.
Kuna jambo moja nataka kuongezea ambalo hili kanifahamisha Mohamed mwenyewe baada ya kuwa ameshindwa kuja kukaa hapa.
Ehe. Ndio. Ndio.
Alitamani baada ya kuona kilichotokea jana, kwanza hata yeye mwenyewe yuko very sorry na jinsi ambavyo hili zoezi limeendeshwa, lakini kaniambia kabisa yeye mwenyewe kwamba anatamani kulimaliza hili swala amicably, ikiwezekanika waitwe yeye pamoja na mama, kwa sababu wamekuwa na mgogoro, wawekwe chini waone jinsi gani wanaweza wakalimaliza amicably, kila mmoja aishi kwa amani.
Ndio. Haya.
Hayo kaniambia yeye mwenyewe, nilitaka kuyafikisha.
Asante sana. Asante sana. Basi tukutane kwenye ofisi yangu mkuu wa wilaya na wataalamu wote ambao nimewasema siku ya Ijumaa saa 8 mchana baada ya swala ya Ijumaa. Saa 8 mchana. Baada.